Mpendwa mtazamaji, leo tarehe 27 ya mwezi wa kwanza, siku ya Ijumaa, neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalolipata linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ile ya 10 aya ya 32 hadi ya 39. Karibu kusikiliza tafakari hilo ya neno la Mwenyezi Mungu. Mwandishi huyu kwa Waebrania, baada ya kueleza kwa kina yale mambo ambayo Yesu aliyafanya na ambayo anayafanya mbinguni, na ili kanisa lililoko duniani hapa, yani Wakristo wapo katika hali ya namna gani, sasa anaanza kuwapatia moyo. Hawa watu walikuwa wamerudi nyuma katika Ukristo wao kwa sababu ya majaribu magumu mazito ambayo yalikuwa yamewapata, vifo kwa wapendwa wao, kuchinjwa, kufanyiwa dhuluma. Sasa anakuja kuwaimarisha kwa neno hili, anawaambia kwamba ndugu, anasema zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, na hata mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki. Amesema kwamba mliendelea katika swala zima la ushirikiano na wale waliowatendea hayo mabaya. Maana yake nini? Katika safari ya Ukristo ni historia. Mwanzoni kabisa unapoanza maisha ya Ukristo, katika wito huo wa ndoa, hata wa utumishi kama padri, hata kama ni mtawa, na hata baadaye pia unapoanza kupokea masakramenti. Mfano, ulipopokea sakramenti ya komunyo ya kwanza, ukapokea sakramenti ya kipaimara. Anasema kwamba zile siku za kwanza, anasema kwamba tulivyo pia tumetiwa nuru, tulivyokuwa tumepewa nuru, kama ndio umeingia katika maisha haya, umetoka katika giza, umeingia katika maisha kama haya, tumepewa nuru. Amesema zilikuwa ni nyakati ambazo tulikuwa tunastahimili magumu na mashindano makubwa sana. Ninakumbuka baadhi ya watu ambao siku za nyuma walikuwa wana uwezo wa kutembea umbali sana kwenda kwenye mafundisho, kwenda kanisani, unatembea kilomita 5 kwa miguu. Mara nyingine pia hata nguo tulikuwa hatuna, utaazima tu nguo uweze kwenda kanisani. Unavumilia magumu. Ukienda kule kanisani pia unamkuta labda mhudumu mwenyewe haeleweki, unavumilia magumu. Sasa siku unapozidi kusonga mbele, anasema kwamba tunaanza kuyaacha yale ambayo tulikuwa tumeyashikilia. Leo hii kuna watu wanaishi karibu na kanisa. Ukimwangalia huyo mtu alipokuwa zamani, alikuwa kanisa ilikuwa ni mbali sana, alikuwa anakwenda. Lakini leo hii yupo karibu na kanisa na ana nafasi, ana uwezo kuchukua hata bodaboda, hata bajaji, hata na gari, akaenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada. Hataki. Nini? Anasema kama magumu yamenizidia, majaribu yamenizidia, mateso yamenizidia. Ameacha lile kusudi la Mwenyezi Mungu. Mwandishi kwa Waebrania anatuonya. Anasema hapana. Anasema mbona mara ya kwanza uliweza kustahimili, inakuwaje sasa hivi? Kwa nini unaacha njia ya Mwenyezi Mungu? Anasema mbona zamani ulifanyiwa dhuluma nyingi sana, lakini uliweza kustahimili. Anasema kwamba katika safari ya maisha yetu hii haya ambayo tuko nayo ya Ukristo, la kwanza kubwa sana, hata kama unapita katika magumu, kubali kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yaani hivi, mapenzi ya Mwenyezi Mungu huwa yanakuja kwetu hadi katika swala zima la majaribu. Ukiona jambo limekuja kwako baya, Mungu ameruhusu, mshukuru Mwenyezi Mungu, ni mapenzi yake. Nini? Kupitia hilo jaribu utajifunza kitu, ila usikate tamaa, usivunjike moyo ukajiona kabisa kama wewe maisha yako yamekuwa ni mabaya, usije ukafanya kitu kama hicho. Anaendelea anasema kwamba lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Amesema kwamba akisitasita Roho yake itakuwa Mwenyezi Mungu hatakuwa na furaha pamoja na yeye. Lakini anasema sisi hatumo katika watu wanaosita sita, hatupo katika kundi la watu wanaopotea, bali tumo miongoni mwa hao ambao watu wenye imani, na ambayo hao watu wenye imani roho zao zitakuja kuokolewa. Na kutia moyo katika siku ya leo, katika magumu yote ambayo umeyapitia, usiwe na moyo wa kusita sita. Simama imara. Kumbuka historia yako, mangapi Mwenyezi Mungu alikutendea. Angalia ulipo na angalia mbele utakakoenda. Damu ya Yesu ikulinde uweze kuwa imara. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.